Niliokokea jela 1989. Niliishi jela mimi. Baba yangu alikufa nikiwa kijana mdogo. Mimi nimelelewa na mother, single mother. Single mother. Watoto 9, uachiwe watoto 9. Sasa mama kusomesha watoto 9, hata wewe ukataka utafanyaje? Nikalelewa hivyo. 1964 mimi nilikuwa nafanya kazi kwa mzungu. Nafanya kazi nusu mchana, jioni naenda shule. Nikafanya 1965. 1966 nikaenda Kinangop, nikaandikwa na mtu kuchunga kondoo na kukamua. Nikafanya kazi mwaka, nikarudi nyumbani na hiyo pesa nilishonewa. Nikawekwa kwa gari ya kutoka Kinangop kwenda Nakuru. Nikaenda, mama akachukua akalipa. Nilifikiri atalipia mimi peke yangu, akalipia mpaka watu wote. Nikasoma tamu moja tu, class 5. Sasa nikasema siwezi kufanya kazi tena, na nikaenda. 1967, 68, 67 nilikuwa nafanya kazi kwa my uncle kwa kioski. Mimi nilikuwa kijana mzuri, nilikuwa totomisa kule Subukia, natoka kilomita kama 6 naenda kanisani. Nilimpenda Mungu. Mama yangu alikuwa PCA, mimi nilienda Catholic. Nikakuwa huko. Sasa nilipotoka huko nikaenda Kinangop kwa uncle yangu kwa kioski yake. Sasa hapo tukawa tuna wasichana tu, tunaendelea hapo hivi. Sijui waliniigiza ujiga namna gani. Mi sikuwa nimejua mambo ya ujiga ujiga. Sasa siku moja wakanialika tukaenda hapo. Sasa usiniulize ujiga yako kuliendaje. Wewe fikisha hapo. Kutoka hapo kompyuta imeharibika. Sasa nikaenda 1972 tulipotairiwa. Kutairiwa ni kumaanisha unatoka kwa watoto, unafundishwa, unaambiwa usikojoe kwa njia, ukiona mwanamke mkubwa unatoka kwa barabara. Tulikuwa napewa hizo counseling. Bas sasa nilipomaliza tu tukaenda kataoni hapo. Mi naongea na wewe ndio ujiite kwa mkutano. Wapi ulipotezea mbao? Ni mama yako na baba yako ama ni babu yako walipoteza mbao? Sababu hii maisha uko nayo sio yako. Tukakunywa pombe hapo. After 1 month sasa tukapigana na mtu. Yeye akawa anakimbia, mimi namfuata tu, namfuata tu, kumbe anaona polisi nyuma yangu. Yeye anakimbia polisi, mimi nafikiri nimemshinda. Nikashikwa kuangalia nyuma, my first time nikapelekwa polisi. Nikaandikiwa, sikujua ni nini. Nikaambiwa hii ukienda ukubali utafungwa siku moja. Kumbe nimeshtakiwa kufanya fujo. Basi nikakubali, nikapigwa 6 months. Nikaingia jela. Kuingia jela we nikakuta sasa watu, tulichukua bana, tulibeba, tulimpiga ngeta. Ndio. Sasa ile mambo ikaniingia, tukajuana na waizi hapo. Oh, nikitoka sasa Nakuru nikaenda hapo Majengo, tukaigiana na vikundi. Tukashikana vijana 7. Tukaenda. Kenyatta akikufa kama leo, alikufa leo, kesho yake tukashikwa na bunduki hapo Nakuru. Ilikuwa inaitwa Stag's Head Hotel. Tukakaa rumande 2.5 years. Unasimama kotini na nguo zilikuwa za jela, unasomewa, unaambiwa kesi hii hautajibu sababu hukumu yake ni kifo. Unatoka unaenda 2.5 years. Badala ya ibadilike, ndio sasa imeharibika, sababu huko rumande tumekutana na wa Mombasa na wa Nairobi. Sasa kutoka Nakuru ndio nikaenda Naivasha, hapo nikapigwa I think 2 years. Kutoka hapo nikaja Nairobi, nikaingia Kamiti, nikaingia Industrial, nikateremka Mombasa, nikapigwa jela baridi miezi sijui 9, nikatoka nikaenda 20 years, miaka 20 on and off, miaka 19 siku la Christmas mimi.
Siku moja kama leo nikaenda kotini, nilifungwa mwaka 2.5 na nilikuwa na kesi zingine 3. Gari inayotupeleka nilikuwa naomba Mungu gari ianguke nikufe peke yangu, kwa sababu nilikuwa nishafika 40, sina nyumba, sijawahi kulala kwa nyumba, sijawahi kuwa na anything. Ni either nilale kwa malaya ama nilale nje ama nilale kwa klabu. Sasa nilikuwa naona nikufe tu. Basi gari haikuanguka, nikaenda jela. Mtu akaja jela akawa anahubiri Yesu anaokoa. Kumradhi, samahani. Nilikuwa nimeenda kwa waganga kule Ukambani. Nimekaa Ukambani miaka mingi sana. Nikaangaliliwa nyota yangu, nikaambiwa haiwezekani, nikaambiwa ilichukuliwa ikawekwa kwa nyasi, ng'ombe wakala, inakaaga kwa mkia ya ng'ombe. Sasa nikaona, oh, kumbe ndio maana yake na tanga tanga. Oh, nikanunua kisu nikawa nafunga hapa, nikawa naitwa Kamaliza. Ukilete tukisumbuana na wewe kwa baa, natoa nakwambia nusa hii, mimi nikamaliza, nishamaliza, nitakuua nikafie jela. Usinitee ujinga wako. Naweza kuwa na kisu hapa na moja kwa mguu. Nikaenda. Sasa turudi nyuma hapo mbele kidogo. Huyu mtu alipohubiri akasema Yesu anaokoa, ukiamini Yesu hautakuja jela tena. Nikamwangalia, maana waganga wamejaribu. Kuna siku tulipewa miti unaweka hapa kwa mdomo, ukiona polisi. Saa ingine ukiona polisi wakianguka anguka, muombee sana. Huko wanapitia na mambo mengi sana. Ati nimeweka miti hapa, ati polisi nikimuona nifanye labda sabata maneno fulani hivi niongee, kama hii mnaongeaga tu la mashika, wale wako na yao. Sasa unajua akikwambia hautashika. Sasa ukija nakwambia ulisemaje? Oh, nilisema ulikosea, sema hii. Ukienda tena inapotea. Sasa huyu mtu akawa anahubiri Yesu Kristo, akawa anahubiri Yesu anaokoa, Yesu anaponya, Yesu yuko hai, ukimwamini. Hey! Tulikuwa watu wawili tumejishika kama wewe fala umejishika hivi tu, tunamuenjoy huyu fala. Nikainua mkono hii, mwenzangu akanishika mkono akasema huyu amekusubaisha wewe naye. Ah, nikawacha. Akaendelea, nikainua mkono wangu, akasema yes I can see you, kuja. Akaniombea. Nilikuwa na sigara 6 za rosta, nikatoa nikampatia. Akaniambia Mungu atakubariki na Mungu atakutumia. Nilisikia ni kama kitu something imeniingia hivi, nikatoka machozi. Maisha yangu yote sikuwahi kuambiwa na mtu hivyo, hata mama yangu hajawahi niambia hivyo. Basi kutoka hapo within 1 month nilikuwa nahubiri jela. Yesu anaokoa, Yesu anaponya, sifuti bangi, sifuti sigara. Niko na mwezi moja. Nikatoka 1992, sina mtu hata mmoja, hata aniko ama nani. You are just you. Hiyo miaka wameishi hakuna mtu alikuja kukuangalia, ni wewe tu. Sasa nikaenda nikapata mtu, sina kitambulisho. Huyo mtu akanisaidia na kitambulisho kunisimamia mkokoteni. Basi nikawa nabebea watu mizigo hapo Mombasa Mwembe Tayari. Basi mimi nikahubiri, nikapata mtu akanipa shilingi 500, nikaanza kuuza maembe na mandizi. Lunch hour niko pale railway, nikahubiri. Mtu mmoja hapa tunahubiri naye akanipatia baiskeli. Sasa nakuja na baiskeli nawacha hapa hapa, naenda na mkokoteni Kongowea. Nikikusalimia ni kama mguu. You see?